Kwa majina ni Thomas Somoni kutoka Gucha, Bomachoge constituency, Bomachoge Chache, mahali tu, UDA iko na mbunge, tulimpigia tukapea mpaka yeye mbunge, hakuna maendeleo pale chini. Sasa nataka yangu, nilikuwa nataka kuambia timu ya Azimio, Bwana Kalonzo Musyoka, hakuna mtu ambaye amesahau kuongelea, lakini leo mimi nataka kuongelea Mr. Kalonzo. Umeonekana wazi mlegevu, upendo usipende, umeonekana wazi mlegevu, kwa sababu hawa madaktari wamekaa kwa barabara muda mrefu sana.
Mheshimiwa, umewacha nilikuwa nikaona siku ya Facebook amepostiwa 80,000 Alafu huyu Mary jioni nikagoja nasikia sauti yake.
Ingekuwa ni Raila Amolo Odinga, hawa madaktari mambo yao angeisha mapema.
Wamama wanamtambua huko ni mwanamke. Mary sasa haogopi atauliwa.
Hiyo ya kuonyesha ya kwamba wewe ni mlegevu, na ukiwa mlegevu ni kama ule ndume ambaye ameshindwa kupeana mbegu, lakini anajikaza na ukali wake kuzuia ile mbegu isiingie.
Ikaenda viral mbaya. Ya Mary ilikuwa ya ya Sidi alikuwa Facebook.
Unajua kuna wimbo inaimbanga,
Hiyo ni makosa. Kwa hivyo nakusihi Bwana Kalonzo Musyoka, huyu UDA, huyu rais yako ni mwepesi sana.
Mungu anafanya baraka kwa watu. Sababu ya hiyo wimbo inanimotivate.
Ndio.
Angekuwa mzito kuliko wewe, ungekuwa mzito kuliko yeye, ungeonyesha ground ya kwamba yeye ni mwepesi,
Sikia hivyo nafurahi. Najua kuna mtu mahali mahali.
Ndio.
lakini kwa vile imekaa na upinzani imeonekana hakuna vile, mzee ameenda nje kutafuta ile kitu.
Inaenda mbali.
Fly.
Ndio unaona Wakenya wameanza kusema, tunasema sisi sote kwa umoja, Wakenya wote
Karibu 30K. Mimi hata nianze leo
Unaona venye unarekodi
wale walipigia UDA ikiwa mmoja yao, tukisema Raila kuja katika uwanja
video tatu ama tano kwa siku
Naziachia account fulani ama naweza weka tu one jioni.
za hii ndio tunakutaka, na ninasi
Upewa na
Azimio yote pigana vita kuu sasa mnapigana ni hii.
mimi sina postingi kwa daily video tatu TikTok. Jana na juzi ndio sijapost.
Vijana wetu hawana vitambulisho, wakuwe na vitambulisho,
Nimekuwa sipost vizuri kidogo.
YouTube.
wajirejeste kama wapiga kura.
YouTube na post Kisii.
2027 tuko na harusi hiyo, tuko na harusi kwa sababu tumeona kweli uongozi umelemea, na hii uwanja ni rahisi.
Si kwenye huko YouTube
Hii hata ni uwanja wa mpira. Hii timu Azimio, msisumbue huyu mzee, wacha huyu mzee tunamtaka wa Kenya.
Itaendana na
haiwezi enda,
Karibu Wakenya wote wanamuongelea kila kona.
lakini fiber ni
Kitu ya muhimu, Wakenya mjitokeze wakati wa kura, msikubali pesa kidogo kidogo sila ambaye zinaletwa na wale wakora ambaye wamesaa shindwa kazi, wakuletee pesa ukuja huku.
Sio poa.
Niliona hapa Nakuru wakati wa kura
Lakini kwako na kwa sokoni sio mbali. Kwako na kwa sokoni sio mbali.
vitambulisho vilichukuliwa na mmoja ambaye alichukua, mkatanganywa muende
Jana nilikuwa huko lakini Mm.
Unajua mi before niweke wifi
kwake ati atatoa shilingi 3,000
nilikuwa napanda gari, nilikuwa natembea kutoka kama hapa hadi Tao.
akachukua hivi vitambulisho, hao watu hawakupiga kura. Msikue wajinga kama bunda.
Ndio naenda huko kwa upload video yangu.
Unajua hiyo ni punda.
Unapata na upload kwa siku video tu moja ama mbili.
Punda unajua lazima iumie, lakini mzigo ufike.
Leo jamaa nakulipia juu hauna wifi naongea.
Ikipigiwa hesabu itaweza kufia hata kwa barabara. Kwa hivyo
So mtafutaji achoki. Akichoka ako na
hiyo vitu vilitendeka hapa Nakuru. Baada ya kura ndio vitambulisho vikaletwa, hilo vituo vikimwagwa hapo.
YouTube walikukumbuka mara ya kwanza.
Ni 21.
Ukitoa kitambulisho unapewa pesa, hiyo kitambulisho kinafichwa.
Inalipwa 21 hii mwezi.
Hiyo biashara wa Kenya wote 47 counties
K.
Nasema 21 hii mwezi.
mkue makini na
21 what?
Wanalipanga 21.
kila mtu akuwe mchonjo.
Oh.
Unaona vile Chebukati alikuwa mchonjo,
Umelipa kidogo, sio uongo.
Pesa iko.
Huh?
Pesa iko.
akayumba yumba hivi mpaka akafanya vyake.
Mama ako nyumbani.
Na sisi wa Kenya wale sasa tunaenda
Mama yangu ako nyumbani.
Your mom.
kupiga kura, tukue wachonjo, tusikue kile kitu
My spiritual mom. Mwenye alikuwa Eldoret.
Nipeleke nimsalimie.
ambaye tunaambiwanga atienda piga kura uende
Hata mama alikuwa ananiambia. Mama alikuwa ananiambia nikikupata nikwambie.
100 meters ago mbali na hiyo kura.
Hata mimi nilikuwa nimesahau lakini nimekumbuka.
Hiyo ni ujanja.
Kweli.
Tupige kura, tuchunge kura yetu.
So unaenda job ama tunaweza enda leo?
Tunajua ya kwamba Raila akiwa mbele,
Tunaweza enda.
Before shule zifungue.
timu Azimio, asubuhi sana tumeanza kutafuta
Tunaweza enda, siendi mahali leo.
Wife amenyamaza pia.
uwanja. Mtu ni mmoja yangu ambaye mimi ni mmoja yangu ambaye natafuta uwanja huko Kisii, mahali nilitoa mbunge akapea UDA, nikapea mbunge UDA, na huyu mbunge hata barabara imemshinda, hata rais hajawahi fika mahali alipewa kura.
Naweza enda kwako.
Kwa hivyo sasa wale watu wa Bomachoge Chache wanaoongozwa na Halifa Miruka, ninawasihi toa hiyo tiuni, tuungane na ule gavana Wa 2032 ambaye rais mtarajiwa kazi yake inaonekana,
Yuko chache.
Siku hizi 4K video zake pia zina blow.
lakini hii ni kidogo. Hii UDA hii ni mwepesi.
Na juzi iko na 24K.
Really?
Huyu hawezi, hata ningekuwa ni mimi Kalonzo, wewe huyu
YouTube, TikTok.
Hey, YouTube 1K iheshimu sana 4K.
hawezi nishinda kwa uwanja. Nitamshinda asubuhi na nitamwambia nimekushinda asubuhi, hata retirement siwezi kukupea kwa sababu kufanyia Wakenya kazi.
Kamoja tu tulishutia huko Mama nilikaa Nairobi juzi, nikaona kako almost 1000 inaenda.
Mm. Oh, pia tujazima.